Nampigia Wema Sepetu ili atuambie anaendeleaje. Mambo ni lele lele, hatari hatari. E, e. Wema alichokuwa anaomba Mungu kampatie jamani. Wema unaambiwa anakula matango na chumvi, maembe yenye pilipili mama, maji baridi mpaka yawekwe barafu, ndio mimba inavyompeleka hivyo. Mashallah. Pigia Whozu, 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 niambie damu yangu,
Dada yangu bwana. Haya bwana.
damu yangu, damu yangu.
Umenipigia simu tunaongea kifamilia au tunaongea kiumbea?
Ah, we mimi siwezi kukudanganya kwa kweli, tunaongea kiumbea ndugu yangu, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mi nakuheshimu bwana, lakini jambo zuri Whozu, hongera, hongera baba Kijacho, hongera.
Ah, sisi.
Sasa Whozu, na kwa namna hiyo unatarajia mtoto na uhakika, eh? Bado unakata simu jamani. Jamani, mnaambiwa Wema Sepetu mjamzito, mambo lele lele. Yaani mimi kama nilivyowaambia awali, leo narudia kwamba jamani, ameenda kupima, kaenda kufanya gender reveal, amekuta mtoto wa kiume. Kwa hiyo tumuombee Wema, Wema kama Wema hivo. Halo,
E, nani?
shikamo mama. Mama hongera, nasikia upo tayari kumbeba mjukuu wako kwa mikono yako miwili. Ah, he. Jamani, mama Wema hataki kuzungumzia hili jambo. Mtoto aliyesubiriwa kwa takriban miaka 8. Hata ungekuwa wewe ndio mama Wema, lazima ukose la kusema. Unaambiwa familia nzima ya marehemu mzee Sepetu wako very excited. Yaani Wema kaambiwa akae, anavishwa, analishwa tunda we kama mwanao alivyokuwa anapendwa na Wema, jiandae basi na wewe kuna kabebi boy huko kanakuja.